Kubwa zaidi tunalitazama swala zima mitazamo ya wadau mbalimbali wa soka kuzungumzia hatua ya golikipa wa Yanga ambaye amesimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu.
Mimi naitwa Juma. Mimi naiona kwamba ni vizuri zaidi kwamba kaomba radhi. Kama kaomba radhi, naomba kwamba yani uongozi umuelewe tu kwamba ni mpenzi wa mpira, ni golikipa wa Yanga. Kama ni makosa, binadamu ana makosa. Kwa hiyo tuwe naye tu kwenye soka, wamsamehe tu, soka liendelee, tuangalie awamu ya pili basi kwenye matokeo ya ligi itakapoanza, basi tujue kwamba atafikia wapi.
Idi Bakari, mkazi wa Gongo la Mboto. Mimi bwana, kama swala kama hilo, mimi kama mdau wa Simba, mimi naomba hao Yanga wazidi kugombana tu, hiyo kwetu sisi ni furaha tu hiyo.
Kwa nini unasema kwamba Yanga wakiendelea kugombana, nini ambacho unafaidika sasa?
Simba wazidi kufanya vizuri.
Mpira ni mchezo wa makosa. Kwa sababu unapokosea ndio mwenzako atakuadhibu. Sasa ukitegemea kwamba siku zote ufanye vizuri ni kitu ambacho kitakuwa mtu hawezi kushinda wala kufungwa.
Inaweza kuwa kuna migogoro tu midogo midogo ya kurekebisha tu. Unaona eh? Anaweza akatulia kama amembarazi aachwe, aendelee na mchezo. Unaweza kumfukuza yule ukatafuta kipa mwingine, ukaja ukamkumbuka yule ambaye umemfukuza, ukaona nimepoteza mtu muhimu. Umeelewa? Si unaona hata juzi watoto wadogo wale waliingiza magoli mangapi? Mawili, kwa sababu ule kipa unayemuona ni mzembe kwamba ameachia hakuwepo. Siku aliyokuwepo magoli yalipatikana matano na hawakupata goli wale. Sasa leo na kumfukuza kizembe uzembe kama hivyo kwa makosa ya kibinadamu haifai.
Ni makosa ya kibinadamu aliyofanya ndugu yetu, ila sio issue ya kusema kumsimamisha, ni sehemu tu ya adhabu inabidi aitumikie, lakini sidhani kama ni kosa ambalo alipanga kulifanya.
Pena nichangie kuhusu swala la Metacha Mnata. Kwa upande wangu, kitu ambacho naona kwamba yule alikuwa kwenye under pressure, kwa sababu wachezaji washabiki wa Yanga walionekana kumzonga kwa matusi na maneno, na yeye kama binadamu alikuwa hana jinsi tena ya kujitetea zaidi ya kufanya kile alichokifanya. Lakini kama binadamu unatakiwa kumsamehe na kujiuliza amekosea wapi, kwa sababu binadamu sote tunakosea. Yule ni mchezaji lakini ni binadamu kama binadamu wengine, umeona? Kwa hiyo unavyoenda kumhukumu kwa sababu yeye ndo ametenda kosa, wewe jiangalie kwanza, wewe ambaye amekutendea kosa, wewe umemfanyia kitu gani? Kwa sababu binadamu huwezi kumtendea mwenzako kosa bila sababu. Anaingia uwanjani ni kipa sawa, makosa kweli, alifungwa goli ambalo hata kama mimi ambaye sio kipa niliona kabisa kwamba ule ni uzembe, lakini ili jambo litendeka ambalo limepangwa, lazima mmoja afanye makosa ili mwenzake apate faida. Umeona? Huwezi kusema kwamba awe bora alafu asifungwe, lazima afungwe ili ubora wake uonekane kwamba ulikuwa wapi. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wa kwanza washabiki wa Yanga waeke moto chini, naweza nikamwambia hivyo. Waende mezani waangalie mchezaji wao amekosea wapi ili waweze kumrekebisha, lakini sio kwa malalamiko kama ambayo wanayaleta hapa. Nyie kama mliweza kumtukana yeye, alikuwa anaweza kumfanyia hivyo, japo kuwa sio kiubinadamu, sio tendo zuri kumuonesha binadamu mwenzako kidole kile, umeona? Lakini kama ameshafanya, yes, ndiye ameshafanya, hawezi kubadilisha kitu kingine.
Umeweza kusikia ni maoni ya baadhi ya wadau au mitazamo ya wadau mbalimbali wa soka kuzungumzia hatua ya golikipa wa Yanga ambaye amesimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu kuonesha kidole uwanjani, na wengi wadau mbalimbali wapenzi wa Yanga wakiwa wakishutumu kwamba huenda anakuwa anauza hizi mechi, lakini umeweza kusikia mitazamo mbalimbali.